Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu ndivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tunaendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumponza ndugu yetu Askofu Gwajima baada ya kuzungumza siku ya jana, ilikuwa Jumatatu jioni fulani hivi, akiwa kwenye wiki nzuri kabisa ambayo ni ya maombi. Yeye bana alitangaza rasmi kuhusiana na maombi ya siku 7 kuombea taifa la Tanzania. Lakini kwenye maombi hayo taarifa ikatoka kuwa kanisa lake la Ufufuo na Uzima limefungiwa na watu wengi wakauliza imekuwaje. Yeye baadaye baada ya kumaliza mahubiri alizungumza kwa mdomo wake mwenyewe kama jinsi ambavyo umetoka kumsikiliza kuwa kanisa la Mungu aliweza kufungiwa na mtu yoyote. Sasa yeye aliweza kuzungumza hivyo, lakini kitu kingine ambacho aliweza kukiongoza hapo au aliweza kukiongeza kwenye maneno yake kuwa waliotoa hizo taarifa ni watekaji na sio serikali, kwa sababu serikali haiwezi kufanya vitu kama hivyo. Hayo ni maneno ambayo yalinukuliwa kwenye maneno yake ambayo aliweza kuzungumza. Hayo maneno yalisababisha kuwa polisi nao pia wapate hasira kali. Baadaye tukaja kuona usiku wa manane, mara kwamba majira ya saa 5 usiku, naye pia alizidi kutoa taarifa kuhusiana na polisi kuzunguka kanisa lake, na maaskofu pia walikuwa na hofu kubwa kuhusiana na kuzungukwa. Lakini baada ya kuzungukwa kanisa nzima la ndugu yetu Gwajima ni kwamba lilipigwa mabomu na likapigwa bendi moja kwa moja kuhusiana na swala zima watu wasiingie, wala watu wasiingie kanisani kwenda kuomba wala chochote ambacho kinatakiwa. Leo ni siku ya pili ya mfungo, ule mfungo ambao alitangaza Jumapili, mfungo wa siku 7, leo ni siku ya pili. Lakini mfungo wenyewe ni kwamba umepotea na watu wameamua kuhamia barabarani na kuanza kufunga na kuendelea na maombi yale ambayo yalitangazwa na ndugu yetu, lakini bado mpaka sasa hivi hajatoa kauli yoyote kuhusiana na swala lolote kuwa yeye bana amechukuliwa na polisi au ameenda wapi. Taarifa yoyote hakuna, hata polisi wenyewe hawajazungumza kuhusiana na kumkamata ndugu yetu Askofu Gwajima. Je, yuko wapi? Hayo ni maswali ya watu wengi sana wakijiuliza kichwani kwao kuwa yuko wapi kwa sasa hivi. Mimi naweza kusema kuwa mahali popote alipo ni kwamba ametulia. Akija kuamka kuzungumza, nadhani kuwa itakuwa ni taharuki nyingine ambayo inaweza kujitokeza na watu watashangaa ni imekuwa kuwaje. Yamkini na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnaguswa na hili swala sana. Natamani pia na wewe pia uwe mmoja wapo pia wa kutoa maoni yako hapo chini. Hakikisha unatoa maoni yako na mimi nazidi kuishi nayo hapa ndani ya Zoa TV. Hiyo ndio familia inazidi kuwa na nguvu mdogo mdogo na maisha mengine yanazidi kuwa poa sana. Zoa TV ni kwa ajili ya kukujuza taarifa zote ambazo zinajiri sehemu mbalimbali Tanzania na duniani kwa ujumla. Hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho nakifanya hapa ili kuhakikisha kuwa nakusogezea yote. Najua kabisa kuwa vioo vimevunjwa na nini na nini, lakini baadaye nitakuja kukujuza taarifa rasmi kuhusiana na ripoti kutoka pale kanisani. Je, ni vitu gani ambavyo vimeharibika kanisani? Kuna vitu ambavyo vimeibiwa au kuna nini ambacho kimeendelea? Vyote hivyo nitakujuza hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia, hakikisha unazidi kunifollow hapo na kuhakikisha kuwa tunazidi kuweka mambo poa tena sana. Hii ndio Zoa TV, tuko pamoja.